Ya tumevuka na tulivuka na tumevuka na tutazidi kuvuka katika jina la Yesu Kristo, kwa maana Mungu ni mwaminifu tena sana. My goodness, yani nani angefikiria ya kwamba tungefika umbali huu mwaka wa 2020? Jamani, ukawa mwaka mzito, lakini leo tarehe 1 Januari 2021 tuko hapa tushuhudie ya kwamba kuna Mungu ambaye alituvusha 2020 tukaingia 2021. Kuna Mungu ambaye alitupigania mwaka ambao umepita. Kuna Mungu ambaye neema zake zilizungumza kwa sauti zikasema, mwanangu, hili halitakupata. Bwana Yesu asifiwe sana. I am so excited kuingia kwa mwaka mwingine and I can't wait kuona mambo na miujiza na vile ambavyo Mungu anaenda kufuatilia neno lake mwaka huu wa 2021 na kuweza kulitimiza. Maanake akamwambia Yeremia that I am watching. Unapata, I am watching to perform my word. Yani mimi nakaa tu nikitazama nione ya kwamba neno langu limetimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninataka ninene baraka za mwaka wa 2021 katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nataka nikunenee in the mighty name of Jesus Christ, mighty restoration. Hilo ndilo jambo ambalo Mungu ameweka kwa moyo wangu sana wakati ambapo tumeingia mwaka huu wa 2021. Angalia. Yani mwaka wa 2020 kuna kitu ambacho nilikuwa naangalia ya kwamba wakati ambapo unapitia mtihani, unajua unapopita mtihani upasi vizuri, upite vizuri, unakuwa promoted. Ukishapita mtihani haubaki pale, unasonga to the next level. Na mwaka wa 2020 ulikuwa ni mwaka wa mitihani mingi, mitihani 1, 2, 3. Mungu akatupitisha katika mitihani. Lakini baada ya kupita hiyo mitihani, kitu ambacho Mungu anaenda kufanya next ni nini? Ni kutupeleka to another glory, kukupeleka to another level. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka ninene new levels mwaka wa 2021 katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninataka ninene new connections mwaka wa 2021 katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sikiliza nikwambie, Mungu si Mungu wa kufanya tubaki tu pale tu, eti tubaki katika matatizo, tubaki katika kulia. Kulia ulilia 2020, kuhangaika ukahangaika 2020, mataifa yakahangaika 2020. I decree and I declare ya kwamba Mwenyezi Mungu ambaye neno lake linatuambia that I will restore the years that the locust have stolen. Yani nitarejesha miaka ambayo imeliwa na tunutunu, imeliwa na grasshoppers, miaka ambayo imeliwa na magonjwa, miaka ambayo imeliwa na umasikini, miaka ambayo yule mwovu alikuja akaingilia na akakula hiyo miaka, ukapata ya kwamba badala ya kurudi nyuma, mbele unarudi nyuma. Ya, badala ya kuprogress unarudi nyuma. But this year 2021, in the mighty name of Jesus, get ready, get ready, get ready for divine restoration katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wengi tulikaa tukadhania kwamba oh, 2021 it is a waste, I mean 2020 it is a wasted year. Tukaangalia kwa masomo ya watoto wetu, it is a wasted year. But let me tell you something. The Lord is going to surprise us. Na kila mmoja atasema ya kwamba wow, tulidhania kwamba 2020 tulipoteza. Kumbe haya ndio mambo ambayo tulikuwa tunangojea. Divine and mighty restoration. This is what I'm speaking to you katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Are you ready for divine restoration? Mama Taifa, niko tayari. Pokea, pokea, pokea. Happy restored 2021. Healthy 2021 mpaka Galilaya. Amen, amen, amen.